Crazy Rocket now available on PMBet.
Ni mechi itakuwa ngumu kwetu, lakini tumejipanga vizuri. Tunajua kama wenzetu wametoka kwenye loss, tunakwenda kukutana na Wounded Lion, na kutana na Wounded Lion hauwezi kui write off kusema kama haiwezi kuwa na ndio inazidisha kuwa na ukali sana. Ukiangalia sisi gisi tulijiandaa, tumejiandaa na tunajua umuhimu wa pointi tatu, kwa kuwa tuko na target kusema tukimaliza mwaka tumalize mwaka tuko na pointi kadhaa, na hiyo target tulijipa, tunataka hii ni moja miongoni mwa process ya kufikia hilo target. Tuko vizuri, wachezaji wote wako vizuri. Tulikuwa na mainjury hapa kati, lakini wote wameisha rudi. Tutakuwa na full house na tegemea kama kwa mazoezi gisi yamekwenda na nini, tuko nyumbani, ushindi utabaki hapo. Tumtizame sana Dodoma Jiji, tunatizama kwanza sisi wenyewe tunajipangaje. So isiwi tu Dodoma Jiji, na hiyo matokeo yao ni matokeo yao yasiji kwetu, so yasitu affect kisaikolojia kusema kama umetoka ku lose automatically tuliwin. Hapana. Tunasema kama hauwezi kuuza ngozi ya simba haujamuua, muue kwanza ndio utauza ngozi yake. Sasa na sisi tunangoja dakika 90, tumejiandaa. Dodoma ni timu kubwa. Hii inatokea kwenye mpira, fluke inakuwa fluke inakuaga, wanaweza kuwa walifluke au walibogi kutoka kwenye cup, lakini hakuna maana ya kuwa write off. Itakuwa mchezo mgumu na itakuwa mchezo wa kuvutia. Tunamjua Meke, tunajua gisi anacheza, sote tunamjua, ni mwalimu mzuri, wako na timu nzuri. Sasa hayo matokeo yalitokea ni matokeo yao, sisi tu tunaganga yaliyokuwa mbele, sio yaliyokuwa nyuma. Nilikwambia kama tuko na malengo kutokea hivi mpaka mwezi wa 10, raundi ya kwanza iishe, na shida inakuja, kuna watu wanakuja tucheze nao raundi ya mwisho. Hizi mechi mbili zinabaki za raundi ya mwisho, nategemea kama watu wataona vizuri. Ile ilikuwa ni upepo unapitia kila timu, tumepitia upepo mbaya, upepo mgumu, lakini tulirekebisha kwa nguvu yake Allah. Anategemea kama watu wategemee pointi tatu.
Mpo katika uwanja wa nyumbani, Wanasingida wanakutazama hivi sasa, zungumza nao.
No, nawaalika wote waje kwa wingi. Unajua upande mwingine tutakuwa tuko disappointed. Sasa vile mimi binafsi niko very disappointed. Nilikuwa hapa miaka ya mbele huko nilikuwa na Singida United, tulikuja watu walikuwa wanakuja uwanjani, lakini hivi kila mtu ka back off, hatuna mchezaji wa 12. Na unajua faida sana ya kuchezea nyumbani ni mchezaji wa 12. Sasa wachezaji wetu wa 12, mashabiki wangu, mashabiki wa Singida, naona ni kama wametuangusha kidogo. Tungeomba kabisa waje watusupport wao wachezaji wa 12. Kama kuna kasoro au tofauti yenye ilikuwepo, ni vitu vya kuzungumza na watu wanaipatia ufumbuzi, lakini kwa mwenendo na support yao iko chini sana. Ningewaomba waje tusupport, hiki ni kitu chetu. Unaona, hiki ni kitu chetu, hakiko kitu cha mtu, na kila mtu ajitolee waje mpira. Na unajua hata viingilio naweza na sijui nakamata nafasi ya Handsome, msemaji Handsome wa Tanzania, nategemea yeye ndo angefanya hii hamasa. Handsome boy ndo angefanya hii hamasa, lakini nimechukua na hii nafasi kuhamasisha, naambia waje kwa wingi, wanakuja kuona mpira, mpira, mpira mzuri sana, na kila mtu atatoka na furaha.
Lakini upande wa hali za wachezaji, kuna wachezaji tutawakosa.
No, niko na full house.